Wa mwanae aujuae Fatuma mzazi. Halo halo, vigeregere basi kidogo.
Dr. Shein ametoa kauli hiyo katika ukumbi wa hoteli ya Verde Mtoni mjini Zanzibar katika hafla ya utoaji wa zawadi kwa washindi walioshiriki vyema katika sekta ya utalii, ikiwa ni hatua ya kukamilisha maonyesho ya utalii ya Zanzibar ya mwaka 2018 yaliyoanza tarehe 17 mwezi huu.
Ombi la Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, nakubali kwamba maonesho hayo mfanye kila mwaka.
Hafla hiyo iliyokwenda sambamba na chakula maalum cha usiku ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Mama Mwanamwema Shein, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali pamoja na wadau wa utalii wa ndani na nje ya Zanzibar. Rais Dr. Shein pia amesisitiza haja kwa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kufanya usajili katika maonyesho hayo kwa kutumia njia za kisasa ili kurahisisha zoezi la shughuli zao hizo.
Wafanye usajili kwa kutumia electronic system.
Okay.
Aidha, Rais Dr. Shein amekichangia kikundi cha City Band ambacho kilitumbuiza katika hafla hiyo.
Kwa hivyo hichi kikundi kina uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Wale wote waliokubali kuwasaidia, kuwasponsor, kuwaendeleza, mimi naunga mkono sana na wapongeza sana. Kikundi kizima kila mmoja ana uwezo wa fani yake.
Yeah.
Mimi nitawatunuku zawadi ya shilingi milioni 6. Mke wangu Mama Shein atawatunuku shilingi milioni 4.
Yes.
Kwa hivyo tutawazadia shilingi milioni 10 kama mchango wetu ili kikundi hichi kizidi kupata kasi ya kujiendeleza wenyewe.
Pia wageni wengine waalikwa wamekichangia kikundi hicho kwa fedha taslim pamoja na huduma mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa nafasi kutumbuiza katika hoteli mbalimbali Zanzibar. Rais Dr. Shein pia ametoa pongezi kwa mmiliki wa hoteli ya Verde, Said Salim Bakhresa, ambaye amejitolea kufanyika kwa maonyesho katika eneo lake hilo pamoja na hafla hiyo, sambamba na uamuzi wake wa pekee wa kujenga hoteli hiyo ya kisasa katika eneo hilo ambalo hakuna aliyefikiria kuwa eneo hilo inaweza kujengwa hoteli kama hiyo ya kisasa.
Niwapongeze wote waliopata nafasi ya kuwa washindi, washindi wa pili na washindi wa mwanzo katika maonesho haya makubwa sana ya mwanzo hapa Zanzibar.
Yeah.
Kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawakushinda, si nafasi ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, wasivunjike moyo.
Washindi wa maonyesho ya utalii Zanzibar 2018 ni mkahawa bora kwa vyakula vya asili ambao ni Lukman, mpishi bora ambaye ni Alan Kalen Mayaven kutoka hoteli ya Melia Zanzibar. Washindi wengine ni mshindi wa shirika la ndege la ndani Coastal Aviation, shirika la ndege la kimataifa Oman Air, kampuni bora ya kutembeza watalii Fisherman Tours and Travel. Meli ya Zanzibar imeibuka kuwa hoteli yenye ukumbi bora wa mikutano. Best Western Plus Zanzibar imeibuka hoteli inayotoa huduma ya makazi bei nafuu. Aidha, hoteli bora katika maeneo ya Mji Mkongwe ni Park Hyatt Zanzibar, na hoteli ya Jafferji House and Spa imeibuka mshindi wa hoteli yenye urembo. Gold Zanzibar Beach House and Spa imeibuka hoteli bora yenye fukwe huru, na Park Hyatt Zanzibar imeibuka mshindi wa hoteli bora yenye kutambulika zaidi. Na sehemu yenye urithi ni kisiwa cha Prison Island, na kampuni bora ya kuiunganisha Zanzibar kama kituo cha utalii ni Coastal Aviation. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo ametoa pongezi na shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa kuendelea kuipa kipaumbele sekta ya utalii sambamba na juhudi kubwa anazozichukua katika kuhakikisha sekta hiyo inaimarika.
Without your support and inspiration that you gave us through the Ministry of Information, Tourism and Heritage, we wouldn't have achieved all this.
Ilihitimishwa hafla hiyo kwa urushwaji wa fashifashi maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo katika viwanja vya hoteli ya Verde. Nikiripoti kutoka Verde Hotel, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.